Viongozi wa kisiasa, wadau wa serikali pamoja na viongozi wa kidini walikongamana Mombasa kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu usalama na miundo msingi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa mradi wa LAPSSET Titus Ibui, viongozi walikubaliana kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja.
Kwetu Lamu hakuna factory yoyote, hii ndio ya kwanza. Kazi ilikuwa ni uvuvi, ukulima wadogo wadogo. Sasa hii port imekuja, vijana wameanza kuandikwa kazi, watu wameanza kupata tenders, kufanya kazi pale, biashara, na tuwaomba ziendelee.
Tutaendelea kuisupport project na tutashirikiana pakubwa kama viongozi kuhakikisha kwamba project imeweza kuendelea na imeweza kumalizika kwa faida ya nchi na kwa faida ya watu wa Lamu.
And we as leaders, together with our people, we are going to work together, we are going to support wherever necessary.
Gavana wa Lamu Fahim Twaha amesisitiza umuhimu wa kufuatilia miradi yote inayoendelezwa Lamu kwa manufaa ya wakazi na Wakenya kwa jumla.
We want to declare here that we have agreed to take ownership of these assets that have been invested in our county, and we will jealously guard these assets so that they remain with us and future generations.
We are going to put our differences aside, work together, the governor, from the top hierarchy of the governor to the lowest hierarchy. We work together for the benefit of the people.
Hata hivyo, baraza la viongozi wa kidini likiongozwa na Askofu Wilbert Laho na Sheikh Mohamed Abdul Kadir wameitaka serikali kushughulikia haraka suala la hati miliki na kuwapa fidia waathiriwa wa mradi wa LAPSSET.
Tunaomba pia yashughulikiwe, hasa swala la ardhi, kupewa title deed.
Na kuangalia compensation ya wavuvi. Haya ni masala nyeti, ni masala ambayo kwamba yatakangaliwa kwa kina na isitukue muda, yani ile kudelay pia ni kunyima ile watu haki zao.
Mwenyekiti wa mradi wa LAPSSET amesisitiza kuwa miradi yote inayoendelea Lamu itakuwa na manufaa makubwa kwa uchumi wa nchi.
LAPSSET programs are very important program for this nation because they open 70% of the unopened Kenya.
Mwenyekiti wa Tume ya Mshikamano wa Kitaifa NCIC Samuel Kobia amesisitiza umuhimu wa amani na utangamano Lamu.
Cannot be advancement even economically if there is no peace. And therefore peaceful coexistence and harmonious living between people in these areas, whether it's Lamu or Isiolo or any other place within the corridor, they must live together.
Kaunti ya Lamu imekuwa ikikumbwa na visa tofauti vya ukosefu wa usalama, haswa vya kigaidi katika wiki chache zilizopita. Fredrick Kai, K24, Mombasa.